Tumeona imebaki siku chache kuelekea kwa zoezi hilo, lakini pia kama wananchi tunatamani pia kufahamu ni kipi ambacho pengine kwa siku hizi chache ambazo zimebaki kinaendelea kuelekea kwa zoezi hilo. Basi moja kwa moja niweze kumkaribisha mratibu wa sensa ya watu na makazi. Karibu sana, habari za wakati huu?
Salama, habari ndugu mtangazaji.
Salama kabisa. Labda wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Maneno Maziku, mratibu wa sensa wilaya ya Arusha. Yes.
Okay, mratibu wa sensa wilaya ya Arusha. Tumeona imebaki siku chache kuelekea kwa zoezi la sensa ya watu na makazi, pengine labda maandalizi yakoje kwanza?
Maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri. Tumekamilisha mafunzo kwa makarani wetu juzi siku ya tarehe 10 na tumekamilisha mafunzo ya makarani wetu juzi, na makarani wetu sasa wako vizuri, wana hari na wako tayari kwa ajili ya zoezi litakaloanza tarehe 23 usiku wa tarehe 22 kuamkia 23. Na kweli kwa Arusha mjini tumejipanga vizuri kwa ajili ya zoezi na tupo tayari.
Labda katika hizi siku chache ambazo zimebaki, pengine ni kipi ambacho kwa wakati huu kinafanyika?
Kwa hizi siku tatu kuna baadhi ya makarani ambao wao watakuwa katika kuhoji lile dodoso la jamii, lakini pia kuna wale ambao watakuwa ndo wasimamizi wa makarani wa sensa katika maeneo yote ya wilaya yetu ya Arusha. Wao bado wanaendelea na mafunzo yao ambao watakamilisha kesho. Na utaratibu ambao tunaendelea nao sasa hivi ni swala zima la uhamasishaji ambalo tunaendelea kulifanya kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pia tunafanya uhamasishaji kupitia vyombo mbalimbali vya kidini, vikundi mbalimbali vya kidini, lakini vikundi vya vijana, wakina mama, lakini pia na makundi mbalimbali ya katika jamii zetu pia wamekuwa wakitusaidia sana katika swala zima la uhamasishaji wa zoezi zima la sensa katika wilaya yetu. Kwa hiyo hilo tunatoa shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya uhamasishaji, lakini pia tunawataka wananchi tunawaomba wananchi wa wilaya ya Arusha na Tanzania kwa ujumla waweze kujiandaa kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo itaanza tarehe 20 na usiku wa tarehe 22 kuamkia 23, ambapo usiku ule wa tarehe 22 tutahoji yale maeneo maalum kama vile mahospitalini, kwenye maeneo ya stendi za mabasi, lakini pia kwenye maeneo ya mahoteli. Kwa hiyo kama umelala hotelini na usiku huo wa tarehe 22 kuamkia 23 wakaja watu wa sensa kwa ajili ya kukuhoji, basi usishtuke, uwe tu vizuri na uelewe tu kwamba ni zoezi ambalo tunaendelea nalo na wala usione kwamba ni jambo geni.
BT Busy Traffic.